Jana bwana, nilikuwa msikitini na tulivyomaliza kuswali, basi imamu akawa ana share story moja hivi kwamba yani ilikuwa ni katika kuwapa tahadhari waumini na watu wengine kwamba jamani, kuna mambo kadhaa yanaendelea huko mitaani, kwa hiyo tuwe makini na vijana wetu na nini na watu wengine, kila mtu awe makini. Mimi nikaa nimetoka na somo fulani pale ambalo nikasema hii kitu ni tatizo sana, na nikasema hilo somo ndio nitaleta hapa kuja kushare na wewe. Kwa ufupi sana nitakuelezea story hii. Kuna wazungu fulani nasikia wamekuja huku maeneo fulani. Wamekuja au walikuja, sijajua tukio limetokea lini, lakini siku si nyingi sana. Mzungu mmoja akawa amechukua bodaboda, akamwambia ampeleke hoteli sehemu fulani. Wakati amemfikisha pale, yule mzungu akamwambia yule jamaa, bwana nitafutie shoga. Kwa amtafutie shoga, akamwambia okay, yeyote ukimpata atakayekubali wewe mwambie mimi nitampa 500,000 kila raundi moja. Poa, jamaa akaondoka. Kwenda nasikia akawaza yeye mwenyewe akaona hivi 500,000 ina maana 2 milioni, 3 milioni na nusu. Akawa anawaza zile fedha, akaona kwa nini mimi mwenyewe nisiende kusimamia tu hilo zoezi afu nikusanye mkwanja. You see, tamaa mbaya, tamaa ya pesa, pesa. Yule bwana akarudi, akakutana na yule mzungu anamwambia vipi, yuko wapi? Anambia bana, mimi nimeanza kusimamia zoezi mwenyewe, utaweza? Poa poa. Haya, wameingia raundi ya kwanza, nasikia akapata raundi ya kwanza, akasema anaomba kurudia tena. Sasa katika kurudia tena hata haikutimia. Kiufupi ni kwamba ilifika point akaanza kupiga kelele, nasikia watu wakaenda pale hotelini, watu wa hudumu pale kuangalia vipi. Mzungu akaelezea story iliyo ndio hii story sasa. Yule bwana akakimbizwa hospitali, lakini yule bwana akafariki bahati mbaya, akapoteza maisha. Fikiria, ina maana amekufa kutokana na tamaa tu ya kutaka hiyo, tuseme milioni 1 imetoa maisha yake. Japo tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu, kwamba kila mtu labda wakati wake ulikuwa umefika, lakini kitu gani kinaweza kuwa sababu? Tukijiweka maeneo gani tunasababisha matukio gani yatokee kwenye maisha yetu? Leo hii nataka niongelee athari za tamaa mbaya katika maisha yetu. Tukielewa somo hili, tukawafundisha watoto wetu, vijana wetu nyumbani na wowote wale ambao wanatuhusu kwa ukaribu zaidi, ili tuweze kuokoa jamii yetu, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Lakini ukiweka mbele sura ya pesa kwamba wewe unataka tu pesa, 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 kutakutokea matatizo makubwa sana. Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale ambao wanajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na kubonyeza bell notification au bell notification. Hiyo ni alama ya kengele ambayo of course ni kwa ajili ya kukupatia zile notification kwamba tukitoa video mpya, ting, kuna video mpya imeingia, so unacheki, unaenda sawa na sisi. Kikubwa zaidi, tafadhali fuatilia masomo yetu kwa undani zaidi, kwa sababu sisi hatufanyi tu video kwa ajili ya kupata umaarufu au kupata likes au followers au sijui subscribers. We do these videos ili kuweza kubadilisha mustakabali wa watu. Yaani kwamba wewe ubadilike mtazamo wako na vitu unavyofahamu na nini, kwamba uwe tofauti na yule ambaye ulikuwa jana. Hilo ndio lengo letu. Elimu ikitembea, mimi nafurahi zaidi, na hicho ndio kitu ambacho nachotaka. Na ndio maana slogan yetu inasema each one teach one. Maana yake ni kwamba kila mtu anaweza kumfundisha mtu mwingine, au mtu yoyote anaweza kujifunza kwa mtu mwingine yoyote yule. Utakapo share link ya video kama hii, ina maana unakuwa umesaidia au umefungua mlango wa mtu mwingine kujifunza kitu. Wewe ni link, lakini mimi ndo nimefundisha. So inakuwa ni each one teach one. So inaendelea hivyo hivyo. So let's keep teaching each others. Aye. So tuendelee. Leo hii nataka niongelee athari za tamaa mbaya kwenye maisha yetu. Ni kitu kikubwa sana sana sana, tukisipoelezewa vizuri mapema, basi huenda vijana wengi au watoto wetu wakaingia kwenye matatizo makubwa sana. Kama unaiona video hii kwa kuanzia tu hapa katikati au kuona mwanzo, just roll it from the beginning. Kwenye intro kuna story nimeielezea kwamba nini kimemtokea dereva mmoja wa bodaboda ambaye amefariki kwa tamaa tu ya kujipatia pesa, sawa sawa. Lakini pesa ni kitu gani? Pesa ni makaratasi, haijalishi ziwe kiasi gani, sawa? Haziwezi kulingana na thamani ya mtu, yani thamani ya utu wetu na heshima yetu na kila kitu. Kwa hiyo ni bora sana kulinda heshima yetu. Sasa tuangalie athari za mtu ambaye anaweza kuweka tamaa mbaya, ile tamaa ya kutaka vitu, ile kwamba mtu huyu hafanyi kitu isipokuwa kuna connection fulani ya yeye kupata mkwanja. Kwamba kama hapati mkwanja, hapati pesa, haingizi chochote, ina maana yeye hafanyi chochote pia. Jambo la kwanza ni kwamba hauwezi kwanza kuwa mtu wa furaha. Yaani inakuondolea furaha, huwezi kuwa na raha kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hata siku moja wewe hauwezi kuridhika. Na tunafahamu kuridhika kwenye maisha ndipo kunamfanya mtu atulie, asikimbizane, asiangalie hiki, asiangalie kile.
It's okay kuangalia kwa ajili ya kupata hamasa fulani, upate inspiration ya kukufanya na wewe pia kuona da, bwana, mwanangu anapush ndinga kali, na mimi nikifanya kazi kwa bidii kwa ziada naweza at least nikapata kama hiyo au ya namna yake, au na mimi naweza nikajenga nyumba kama ile siku moja, inawezekana. Kama yeye kaweza, kwa nini mimi nishindwe? Hiyo ni hamasa nzuri kwamba unaona kitu sawa, lakini sio kuna ule wivu, husda, labda mtu anaona kitu, kwa nini yeye, kwa nini mimi sina na yeye asiwe nayo? Hiyo ni mbaya. Kwa hiyo pia usiangalie kitu cha mtu alafu uanze kuingia ile tamaa kwamba ya kuona utake kupita shortcut yoyote ili uweze kupata chochote, utaingia kwenye matatizo makubwa sana. There's a saying mimi niliwahi create tu mimi mwenyewe na nikaa najisemea mara nyingi sana, huwa nasema hivi kwamba tunachokihitaji ili kusurvive ni kidogo sana na kinatutosha. Lakini tunachokihitaji ili kushindana na wengine au kuwaonesha wengine au kujionesha kwa wengine kwamba sisi ni wakina nani au sisi tuna kitu fulani, sisi tuna kitu fulani, hicho ni kikubwa na hicho ndio kikubwa. Tunachokihitaji ili kusurvive ni kidogo, tukikipata kitatutosha. Lakini tunachokihitaji ili kujionesha, kuwaonesha wengine au kushindana na wengine, hicho ni kikubwa. Na guess what? Lazima kitakufanya uweze kupita shortcut. Lazima kitakufanya tu utafute vi shortcut fulani vya maisha eti uweze kupata hela za haraka, hela ambazo yani hata ukiulizwa hizi pesa umepataje pataje, hata kuzielezea huwezi. Mimi naipiga deal, mimi hustler. Ndio nafikiri kilichomtokea labda huyu bwana ni kutaka shortcut ya kujaribu kutengeneza pesa, kwa sababu amesikia bwana kuna jambo ukipiga tu hivi 500,000, ukirudi hivi 500,000, ukienda hivi 500,000, ukienda zaidi 500,000, 5 5 5. Kwa hiyo mwamba sijui alitaka acheze mchezo gani. Lakini tuwe makini sana, kwa sababu kitendo cha kutokuwa tunaridhika, yani kitendo cha kuwa na tamaa mbaya, itaondoa furaha. Tutakuwa ni watu ambao wa mawazo mengi, watu wa stress, watu wa vitu vingi sana. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuandalia ni kwamba ni rahisi sana kupoteza au kuvunja maadili yako mwenyewe. Na maadili nikisema sio tu wewe mwenyewe, lakini maadili yako wewe au maadili yanayokutambulisha wewe ni nani, kwa sababu sisi wote hatutokei from nowhere, kwamba from hewani tu tumetokea tuko hapa. Kila mtu anatokea sehemu, kila mtu ni sehemu ya jamii fulani. Kwa hiyo ile jamii lazima ina utaratibu, ina maadili fulani, ina namna fulani ambavyo wao wanaishi. Sawa. Sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania, tuna maadili yetu ambayo tunafahamu ni mazuri ya kulinda utu na heshima na kila kitu. Sawa sawa. Lakini utakapoingiza tamaa kwenye kichwa chako, inakuwa rahisi zaidi wewe kuvunja maadili hayo ambayo ni yako mwenyewe. Kwa sababu si unaona kwa mfano hiyo story ya mwanzo, maadili yetu sisi sio vitu kama hivyo, sawa sawa. Lakini mtu kwa sababu ya pesa ameona inakuwa ni rahisi tu, au anaweza kuliendea jambo kama hilo na akatengeneza pesa. Sawa? So hiyo ni jambo la pili. Kumbuka, la kwanza itakuondolea furaha, ya pili itakufanya uwe mwepesi kuweza kuvunja maadili yako, lakini kingine itakusababishia stress na wasiwasi. Yaani utakuwa ni mtu mwenye wasiwasi mara nyingi, kwa sababu unaona, kwa mfano unatarajia yani matarajio yako wewe yapo kwenye kupata vitu katika njia zisizo halali au njia zisizo sahihi, na kwa wakati fulani unataka haraka, sasa hivi unataka vitu vitokee. Kikishindikana hiki unaona ngoja nijaribu hiki, nijaribu hiki, nijaribu hiki, nipate hela. Vikikosekana unapata stress vibaya mno. Sawa sawa. There is a quote that says, a surest way to be disappointed is to expect anything from anybody. Okay? Kwa hiyo katika mazingira kama haya ni rahisi sana mtu kupata zaidi msongo wa mawazo ambao tunaita stress, au kuwa na maisha ya wasiwasi ambao mwisho wake kabisa vitu hivi kama vitaendelea kwa muda mrefu sana, ni rahisi sana kuingia katika tatizo la afya ya akili. Kwa sababu ina maana umekuwa ni mtu mwenye kuwaza sana, wasiwasi sana, sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana kujua kwamba tamaa mbaya inaweza kukuleta kwenye matatizo mengi mengine ambayo hukuweza kuyafikiria wala huwezi kuyaona kwa haraka, lakini ukishaingia tu kwenye huo mkumbo, basi yote yote yanakuwa yanakuja katika line hiyo hiyo. Na pointi ya nne, ni rahisi sana kuvunja au kuharibu mahusiano yako mazuri na watu wengine wa karibu kabisa, watu ambao huenda unawategemea au wanakutegemea. Fikiria kwenye jambo kama hili. Kwanza, kwa haraka tu, au ukiliangalia kwa picha ya juu, kwanza sio jambo zuri kivyovyote vile yani. Sawa, mpaka kwenye yani kwamba kwa Mungu na duniani, yani kifamilia sio jambo zuri. Kwanza ni jambo la aibu, ni jambo baya, si ndio? Ikishakuwa hivyo tu ni jambo baya na ni jambo la aibu, moja kwa moja wewe mwenyewe hautataka lijulikane. Kwa hiyo kile kitendo kwamba unataka kulificha lisionekane kwa watu wengine, kwanza hiyo tu pekee, sio tu kwanza itaanza kukuweka mbali na wapendwa wako, lakini hilo tu pekee Linaongeza stress za kutosha. Kwa hiyo hiyo point iliyopita, yani hapa tunaijazia kama nyundo, tunapiga misumari mingi zaidi. Unaona, itakufanya kwanza uanze kuwa mtu wa ratiba zako peke yako, mtu wa vitu vyako, njia zako peke yako, hutaki kuambatana kwa sababu watakushtukia, wataona, si ndio? Ina maana wewe unakuwa una mchango wako fulani hivi. Lakini fikiria pia kama kuna baadhi ya familia au makundi ya jamii wakijua kwamba wewe ni mtu fulani wa vitu kama hivyo, ina maana ni rahisi pia watu wengine kukutenga wewe. Inapotokea tu watu kukutenga wewe au wewe kujitenga, kuwatenga watu wengine, hii moja kwa moja ina maana inakuwa ni chanzo cha kusema kwamba unavunja au unaharibu yale mahusiano mazuri yaliyokuwepo. Mahusiano mazuri yaliyokuwepo na watu wako wa karibu kabisa, tunaongelea familia, watu wa karibu kabisa. Kama wewe ni baba, ina maana mkeo, watoto wako, ndugu wengine, wadogo zako, nani, watu wengine katika line hiyo ya familia. Sawa sawa. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nakizungumza, ni athari na ni tatizo. Kwanza kama utakuwa unaharibu mahusiano mazuri, kwa sababu tunafahamu faida ziko nyingi sana kwa watu wako wa karibu, ina maana utakapopatwa na chochote kile ambacho ni tatizo, watu wa kuwakimbilia wa kwanza au wanaokukimbilia wa kwanza kabisa, mbali hata na marafiki, huwa ni watu wako wa karibu kabisa, familia. Na pointi ya tano ambayo inaweza kuwa ni athari ya tamaa mbaya ni kupoteza muda na rasilimali nyingine. Muda ndio rasilimali kubwa zaidi, hii inapotea. Lakini ushafikiria unaweza kupoteza fedha pia. Yaani unaweza kupoteza fedha nyingi sana pia katika kujaribu tu labda kupata connection fulani au kujaribu kupata lani vitu fulani au kuwa sehemu fulani kwa sababu ya tamaa mbaya. Tamaa mbaya itakufanya mtu unatamani labda uonekane una gadgets fulani, una simu ya aina fulani, una vitu vya aina fulani. Yaani unataka ku raise standard ya maisha yako kwa muonekano, lakini sio kwa ndani. Mimi nasema kwamba kama mtu yote anataka kupandisha thamani ya maisha yake yeye, basi boresha hii humu ndani, sawa? Akili yako ikiwa sawa na ikiwa vizuri, ina maana wewe unaweza kupata kitu chochote kile. Ina maana wewe utakuwa ni mtu mwenye uzito mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kichwa chako kina thamani kubwa, unafahamu vitu vingi zaidi, una elimu, una uelewa, una maarifa ya vitu vingi zaidi. Mtu yote mwenye maarifa mazuri akichukuliwa sasa hivi akatupwa kwenye nchi yoyote ile bila chochote kile, kama mimi hapa kwa mfano, nichukuliwe nipelekwe nchi yoyote ile sasa hivi nitupwe tu pale pap, haitachukua muda mrefu sana, tutatengeneza marafiki, tutatengeneza connection, tutatengeneza hivi, na first tutashangaa jamaa, bwana yule jamaa kaanza kupiga voice over kutoka India. Japo sasa Kihindi sijui, lakini za Kiingereza si ndio? Umo umo mwanangu bwana nini, hata kama sijui basi tafuta vijana wanaojua kupiga voice over za Kihindi waweke sawa, hawajui production, taweka chini wapige production kali, si ndio? Bwana. Kwa vyovyote vile utatoka, vyovyote vile iwe kitu chochote kile, sawa? Uwe una ule ujasiri wa kuweza kujua namna ya kujieleza, namna ya kufanya connection na watu wengine, sawa? Maarifa, akili ukiwa nayo hauwezi kuwa na wasiwasi na lolote lile, sawa? Yoyote yule mwenye akili timamu na ujuzi wowote ule hawezi kulala njaa, anaweza kuchelewa kula, lakini sio kulala njaa kabisa, sawa? Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo kumbuka kwamba ukiwa na tamaa mbaya itakufanya uweze kupoteza muda kirahisi zaidi, kwa sababu kwanza kupoteza muda maana yake nini? Kupoteza muda ni kuliendea jambo ambalo halikunufaishi kwa lolote, jambo ambalo mwisho wake ni hasara. Ina maana huu muda wote tangu ulipoanza mchakato mpaka ulipotimia, hasara tupu, muda huu umeupoteza. Bora ungeweza kufanya kitu chochote kile cha msingi. Lakini kuna rasilimali nyingine ambayo pia inaweza ikapotea, inaendana sawa sawa. Wanasema dhambi mara nyingi watu wanazinunua, yaani madhambi utayanunua kwa pesa yako mwenyewe. Ukifikiria chupa nini unainunua, ukifikiria mwanamke kwenda kuzini unanunua, unalipia, utamlipia chakula, utalipia guest, utalipia inake, maliza unamtoa, sijui tip, sijui nini, utajua mwenyewe. Ukifikiria chochote kile, yani lazima uspend ili ukusanye hizo dhambi. Kwa hiyo hebu usijiumize kiasi hicho. Naam, na pointi hiyo ndio inatufungia mlango wa zile athari ambazo nimezizungumza. Kwa haraka tu, kama labda utakuwa umesahau sehemu nimesema. Ya kwanza ni vigumu sana kuwa na furaha ya ukweli ya kudumu, sawa? Furaha itaondoka kwa sababu ya aina ya vile vitu. Kingine inaweza kuwa rahisi sana wewe kupoteza maadili yako au kuvunja maadili yako mwenyewe, ambayo ni kitu cha muhimu sana, kitambulisho chako. Kingine unaweza kuharibu mahusiano yako. Nimesema pia unaweza ikawa ni mlango wa wazi kabisa wa wewe kuishi katika maisha ya stress na wasiwasi sana katika maisha yako. Alafu na cha mwisho nimesema unaweza kwa urahisi sana kupoteza muda na rasilimali, na basi huu ni upotevu mkubwa zaidi kama muda wako unapotea, kwa sababu muda una tafsiri moja. Mimi mtu akiniambia bana tumekaa pale saa zima mwanangu, mimi siichukulii kama saa zima. Umepoteza umri wako wa saa moja, umri wako. Kama unatazama video hii na dakika 10, ina maana umetumia umri wako kutazama video hii. Sio muda tu useme masaa, video yake ni dakika 10. Umetumia umri wako wa dakika 10, umri.
Ambao ukienda haurudi, ina maana unapungua. Kila siku tunavyoenda ni kwamba tunalisogelea kaburi, kwa sababu japo sisi tunahesabu kwamba mwaka kesho nitakuwa na miaka 25 na unaofuata 26, hapana, huenda sasa hivi una miaka 40, kwa miaka yako inapungua. Sema tu hatujui tutakufa na umri gani, ilifaa kabisa tuhesabu kinyume, kwa sababu muda unakwenda unapungua, hauongezeki. Kama unabisha fikiria. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Niambie kile ambacho umejifunza kutoka kwenye somo la leo, na pia niambie kile ambacho unaona kinaweza kuwa kizuri kuongezea kwenye somo langu hili, ili na mimi niendelee kujifunza zaidi na nipate kingine cha kuambia wengine zaidi kuhusiana na tamaa mbaya katika maisha. Tamaa nzuri inaruhusiwa. Tamaa nzuri ni ile ya kuona kitu kizuri, ku appreciate, kumpongeza na kumuuliza ikibidi, bwana umefikaje hapa, na unachukua elimu unaenda nayo ku apply sehemu nyingine, unafika ukirudi unakuja unagonga naye tano, bwana da, nimetumia ile elimu, nashukuru sana mwanangu, check na mimi. Hii ndio mambo mazuri ninayotaka, maendeleo. Alright, so till next time. Shukrani sana Noel nyuma ya kamera. Bye bye.